Tanga alieleza kuwa miongoni mwa sifa zilizotambulisha Nelson Mandela ni kuwa alikuwa mtu aliyekuwa akitanguliza amani, haki na maelewano. Na wananchi hawajatambua umuhimu wa kuboresha au kuendeleza kulinda au kuorodhesha mali zao kwenye mashirika ya bima assurance katika lugha ya Kifaransa ili waweze kupewa fidia wakati kunakotokea ajali. Televisheni ya Burundi ilitembelea baadhi ya mashirika ya bima. Paskazia Tungimana alituandalia taarifa kamili.
Zoezi la kujiorodesha kwenye mashirika ya bima kuhusiana na ajali latekelezwa kwenye mashirika hayo, lakini halitekelezwi ipasavyo na idadi kubwa ya wananchi. Na wale waliojiorodesha kwenye mashirika hayo ni wale waendesha magari na pikipiki kwa kuhofia kukamatwa na walinda usalama barabarani, wala si kwa hiari yao au kwa manufaa yao. Hali ilivyo wakati kunapotokea ajali ya gari inapogonga au kugongwa, wakati gari hilo limeorodheshwa kwenye mashirika hayo, wanapaswa kupewa fidia haraka sana. Huyu ni mmoja aliyeorodesha gari lake kwenye shirika la bima Ajiko. Baada ya kugonga gari jingine, amekuja kumwombea fidia mmiliki wa gari lililogongwa. Hata hivyo, wateja wa mashirika hayo wanalalamika kuwa zoezi la kuwapa fidia la kawia sana wakati kulipotokea ajali. Baadhi ya viongozi wa mashirika hayo waliozungumza na televisheni ya Burundi wanasema kuwa kukawia kwa faili hiyo si kosa lao, kwa sababu kesi hiyo ya ajali inaanza kupitia mahakamani na kuchunguzwa kabla ya kuwasilishwa kwenye mashirika hayo. Kwa upande mwingine, viongozi hao wanahakikisha kuwa swala la kukawia kutoa fidia laweza kusababishwa na mashirika hayo kutokana na uhaba wa pesa na mengineyo. Kuhusiana na suala hilo la kukawia kutolewa fidia kwenye shirika la bima Rikenovi, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Oscar Ndizeye anahakikisha kuwa wao wanajaribu kuharakisha kesi hiyo, hasa kwa kutia mbele maelewano, huku akiwatolea wito wananchi kujiorodesha kwa wingi kwenye mashirika ya bima. Serikali ya Burundi ilitakiwa kuhamasisha raia wake kujiorodesha kwa wingi kwenye mashirika ya bima kwa manufaa yao na kwa nchi nzima, katika lengo la kukabiliana na suala la kukawia kutoa fidia kwenye mashirika hayo kwa wale gari zao zilizokumbwa na ajali ya barabarani. Mkuu wa muungano wa mashirika ya bima nchini Burundi, Renova Gahungu, anasema kuwa wamo mbioni kuandaa mafunzo kwa wadau wote katika masuala ya bima, pakiwemo utumiaji wa mfumo wa kisasa kwa walinda usalama barabarani katika sekta hiyo, hasa kutia mbele maelewano kwa mashirika ya bima yanayokawia kutoa fidia kwa waliokumbwa na tatizo la ajali. Eti wanayahamasisha mashirika hayo kujipanga vizuri kwa kutafuta mitaji ya kutosha. Renova Gahungu anajulisha kuwa kuna hata redio iliyowekwa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kurudisha mali zao kwenye mashirika ya hayo ya bima. Eti kuna hata sikukuu ya kitaifa iliyotengwa kwa ajili ya kutafakari kuhusiana na sekta hiyo ya bima nchini Burundi.
Na huko kaskazini, Jumamosi hii kwenye parokia ya Mugamba kulifanyika sherehe za kuwatawaza rasmi mapadri na mashemas na maadhimisho ya miaka 50 ya uhai wa parokia hiyo. Askofu wa dayosisi ya Bururi Salvatore Niciteretse aliwaomba hao waliotawazwa kufanya kazi yao ipasavyo kwa kuwafunza Wakristo neno la Mungu vilivyo. Paskazia Hatungimana kwa mara nyingine tena.
Hiyo ndiyo Furaha iliyodhihirika kwa waumini wa parokia iliyobatizwa Bikira Maria ya Mugamba katika sherehe za kuwatawaza rasmi mapadri na mashemasi kwenye dayosisi ya Bururi na kusherehekea sikukuu ya maadhimisho ya miaka 50 ya uhai wa parokia hiyo ya Mugamba. Akijihusisha na neno la Mungu, Salvatori Niciteretse, askofu wa dayosisi ya Bururi, alitoa tafsiri ya Jubilee kuwa ni fursa nzuri ya kuimarisha upendo kati ya waumini, kuwasaidia wasiojiweza na kusameheana. Kuhusiana na swala la kuwatawaza mapadri hao na mashemasi, aliwataka kuwajibika ipasavyo kwa waumini kwa kuwafunza neno la Mungu vilivyo, kuwa washauri wema na kuwaongoza vema Wakristo kuelekea mbinguni. Hao waliotawazwa walijikubalisha kuheshimu viongozi wa kanisa hilo na kuzingatia amri za Mungu na mengineo. Sherehe hizo ziligubikwa pia kwa kurejelea kwa mara nyingine ahadi zao kwa Mungu kwa Wakristo wa parokia hiyo ya Mugamba na kutoa vyeti vya heshima kwa wale waliojitolea zaidi ya wengine katika maandalizi ya sherehe hizo.
Shirika la AEDH Burundi limetoa vyeti vya mafanikio kwa watumishi wa Mungu kutoka kwa makanisa mbalimbali ya Kikristo waliokuwa wakifuatilia mafunzo kuhusu masomo ya neno la Mungu. Waliohitimu mafunzo hayo wamesema kuwa wako tayari kutekeleza yale waliojifunza. Mwakilishi wa shirika la AEDH Burundi, Odas Baraduhama, amesema kuwa walitoa mafunzo hayo kwa lengo la kusaidia mustakabali wa taifa na kuwapa elimu watumishi wa Mungu, kwa kuwa mara nyingi walibainika kuwa kuna watumishi wa Mungu ambao hawakuwa wanafundishwa ipasavyo, jambo ambalo lilikuwa likileta changamoto. Haya yalifanyika siku ya Jumamosi jijini Bujumbura. Evariste Niyonkuru atujuze zaidi.
Wakati wa hafla hii ya utoaji wa vyeti, jumla ya watu 126 kutoka madhehebu mbalimbali ya Kikristo walipokea vyeti vinavyothibitisha kuwa wamemaliza mafunzo ya neno la Mungu. Mafunzo hayo yaliandaliwa na chama cha Kiinjilisti cha Maendeleo Jumuishi Burundi, AEDH Burundi kwa ufupi wake wa Kifaransa, kwa ushirikiano na huduma ya uinjilisti ya Reforma Africa. Kanezusi na Kumujango, mmoja wa hitimu, alithibitisha kuwa mafundisho waliyopokea yatakuwa na manufaa makubwa katika kutekeleza majukumu yao ndani ya makanisa yao.
Après la formation, nous avons eu une bonne recommandation d'aller mettre en application ce que nous avons vu en classe. Étant donné qu'on nous a enseigné en utilisant et en insistant sur la méthode active que la méthode passive, je vais mettre en application la recommandation qu'on nous a donnée d'aller travailler et mettre en application ce que nous avons vu pendant la formation.
Baada ya mafunzo, tulihimizwa sana kutekeleza yale tuliyojifunza darasani, kwa kuwa mafunzo yalisisitiza mbinu shirikishi zaidi kuliko zile za kupokea tu. Sasa nitaanza kuyaweka katika vitendo yale tuliyofundishwa. Kwa upande wake, Odase Baraduhama, mwakilishi wa ALDH Burundi, alieleza kuwa mafunzo haya yanakusudia kuwapa watumishi wa Mungu maarifa muhimu ili kutekeleza vyema utume wao, huku pia wakichangia katika utekelezaji wa dira ya Burundi kuwa nchi inayoendelea ifikapo mwaka 2040 na nchi tajiri ifikapo mwaka 2060.
C'est une formation théologique, de formation de la Bible pour aider les serviteurs de Dieu afin d'être bien équipés pour améliorer les conditions de travail dans les églises, surtout dans la proclamation de la bonne nouvelle.
Haya ni mafunzo ya theolojia, mafundisho ya kibiblia yaliyolenga kuwawezesha viongozi wa makanisa kuboresha huduma zao hasa katika kuhubiri habari njema. Tunaunga mkono dira ya serikali kwa sababu tunaamini kwamba kanisa lina nafasi ya msingi katika maendeleo ya taifa. Kanisa likiwa katika nafasi nzuri, taifa pia linakuwa imara.
Pour appuyer aussi l'idée ou bien la vision du gouvernement burundais qui veut que ce que aussi la nation aussi est bien positionnée.
Shule hii ya mafunzo ambayo imehitimisha kundi lake la kwanza ilionyesha matumaini kuwa wahitimu wake watayabadilisha makanisa yawe mahali pa urejesho wa kiroho. Waandaji walisisitiza kuwa matatizo mengi ya kitaifa yanatokana na ukosefu wa mafunzo ya kutosha katika uwanja wa uinjilisti.
Na kwa sasa tuangazie taarifa za huku ugenini. Nchini Vietnam, ripoti zinasema kuwa kulitokea ajali ya mashua iliyokuwa imebeba watalii siku ya Jumamosi.
Wahudumu wa uokoaji wanaendelea kutafuta njia ya kuwaokoa wale waliokuwa ndani ya mashua hiyo, ingawa kuna wasiwasi kuwa baadhi yao huenda tayari wamefariki. Ajali hiyo imesababishwa na hali ya mbaya ya hewa iliyoambatana na mvua kubwa. Karimu Heshimana.
Wahudumu wa huduma za dharura wanaendelea kujaribu kuwasaka manusura kati ya watalii 48 waliokuwemo katika mashua hiyo pamoja na madereva wake watano. Wote kwa pamoja walikuwa kwenye mashua hiyo iliyozama, ambapo wengi walipoteza maisha. Watu wanane bado hawajapatikana wala miili yao. Mwanamke mmoja alisema kuwa mumewe na mtoto wake wa kiume walikuwemo pamoja na marafiki zao na familia nzima. Ana matumaini kuwa nao pia wataokolewa wakiwa hai. Akasema, nawaomba tafadhali msimwache hata mmoja. Daktari mmoja alieleza kuwa wengi walifika wakiwa wamejeruhiwa, lakini wanaendelea kuwatibu na hali inaimarika kwa wengi kati yao. Uchunguzi tayari umeonyesha kuwa mashua hiyo ilizama kutokana na hali mbaya ya hewa iliyoletwa na mvua kubwa iliyonyesha kuanzia saa 2 huko nchini Vietnam. Eneo hilo ambako ajali hiyo ilitokea linatembelewa sana na watalii wapatao mamilioni, kwani ni sehemu ya urithi wa dunia iliyoidhinishwa na shirika la kimataifa la UNESCO. Tangu mwaka jana, mashua 30 zimezama kufuatia kimbunga kinachojulikana kwa jina la Tifo.
Na ni kwa taarifa hiyo, ndugu mpenzi mtazamaji, tunahitimisha taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili kwa siku ya leo. Endelea kufurahia na siku ya mwisho ya weekend. Kwa heri.